Baba, katika jina la Yesu tunalibariki na kulitukuza jina lako tena, jina teule, jina kuu, jina la Kristo. Asante kwa uaminifu wema, neema na fadhili zako. Hakika wewe ni Mungu na ni Baba yetu, haufananishwi na haulinganishwi. Ukuu wako ni zaidi ya akili na ufahamu wetu. Hata tungeamua kutaja sifa zako na matendo yako, hatuna mahala ambapo tungeweza kufikisha hizo sifa zako zikafanana na ulivyo. Hakuna lugha, hakuna maneno, hakuna matamshi yanayofanana na ukuu wako. Yesu, wewe ni Mungu mkuu mno. Uweza wako e Bwana hauchunguziki kwa akili za binadamu. Itoshe kusema wewe ni Mungu wa miungu yote na unastahili heshima. Ni saa nyingine asubuhi ya leo umetupa neema tena ya kuamshwa tukiwa wazima na salama. Tarehe 2 ya mwezi wa 5, tunakuamini Mungu, umetuamsha, una kusudi na sisi. Liko jambo unalotamani siku ya leo tuweze kulitenda. Tusaidie kukaa nywani mwako ili kuyafanya yaliyo mapenzi na makusudi yako. Ninamleta mgonjwa huyu aliyoko nyumbani au hospitali, ninawaleta walioko magerezani, ninawaleta walioko mahali pagumu na pazito, wengine wako kwenye misiba, wengine wako safarini na mahali popote. Yesu, ninawachilia wote mikononi mwako. Ninakuamini wewe na uungu wako kwamba utafanya. Itunze nchi yetu, litunze kanisa, watunze wa Tanzania. Ni saa nyingine, e Mungu, tunatamani tuone mkono wako. Tunapoipandia madhabahu yako, tunajua hatuwezi tukaipanda kwa akili na kwa ujanja wetu, wala kwa matendo ama kwa haki yetu. Ile damu ya mwana kondoo ikatunenee mema, itutakase, ituoshe na kutufinyanga, ili tupate haki ya kukaa nywani mwako, mahala ambapo Daudi akasema ni heri niwe bawaba kwenye malango ya maskani yako. Tukae hapo tutafakari pamoja na wewe. Anza nasi na ukimaliza nasi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti tunajiatamisha chini ya damu yako, amen. Kwa wale ambao tulikuwa nao kwenye kipindi cha jana asubuhi cha kwanza, cha jana jioni kipindi cha pili, wanajua tumekuwa na somo hili lenye kichwa kinachosema ijue nguvu kubwa iliyoko nyuma ya maneno. Ijue nguvu kubwa iliyoko nyuma ya maneno. Kuna mahali tumeanza. Kama wewe ndo kipindi chako cha kwanza, haujachelewa, hongera hata kuwa miongoni mwetu. Lakini kuna mahali tulianza. Sasa ili nitunze muda wangu, wacha nianzie mahala ambapo tulianzia jioni. Jioni tulianza jana jioni, ambacho kilikuwa ni kipindi chetu cha pili. Tulianza kuangalia mambo ya msingi juu ya maneno. Mambo ya msingi juu ya maneno. Tulisoma kutoka Yakobo 3 mstari wa 5, tuliona namna ambavyo ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini umekuwa ni chanzo cha magomvi, faraka, hasira, majeraha na kutokuelewana, chuki za kila namna kwa wanafamilia, kwenye kanisa, kwa wanandugu, kwenye nchi, kwenye mataifa na kila eneo. Ulimi. Lakini jambo la pili tulisoma kutoka Yakobo 1:26 na Yakobo 3 mstari wa 2. Tuliona namna ambavyo Biblia inasema, kwa hiyo ukidhani ya kwamba una dini, nikakuongeza maneno mengine, una imani, umkamilifu na mtakatifu, lakini huwezi kuuzuia ulimi wako ama kinywa chako, anasema imani yako haifai. Na nikakuambia kumbe kwa misingi hii, kipimo cha ukamilifu wako, kipimo cha kujidhibiti, yani self control, ni kuzuia na kudhibiti na kutawala ulimi wako. Nikasema ukiona unatamka neno lolote wakati wowote, maana yake ni ishara ya kwamba bado hujakuwa, bado hujakomaa. Na jambo letu la tatu, tuliona ulimi ni kiungo hatari sana kinachopaswa kuwa makini nacho. Tuliona namna ambavyo usipokuwa makini kuutumia ulimi unavyoweza kuleta madhara, na tuliona Daudi anasema kwa namna hiyo kwenye ile Zaburi ya 141 mstari wa 3, anasema anaomba kuweka mngojezi kwenye kinywa chake ili kuwe na namna ya udhibiti. Lakini Mhubiri 3:7 alisema si kila wakati ni wa kuongea, kuna wakati wa kunyamaza. Angalau nimekupa vitu kadhaa, si kwa ujumla wake, lakini angalau ninajua kabisa utakuwa umepata picha ya kule tulikokuwa tumetoka. Leo nilitamani nikuingize kwenye kipande kingine na nikuombe, kaa kwenye mkao wa kiibada, usikae kwenye mkao wa bora liende. Hii ni ibada na masomo haya ni muhimu sana kwa ajili yako. Kwa hiyo ninatamani sana ukae mkao wa kujifunza.
Asubuhi ya leo kwenye kipindi chetu cha tatu, nilitamani nikupeleke kwenye jambo lingine ambalo lina maneno yanayosema hivi. Oh, Mungu anisaidie. Kuna kona nyingi sana ambazo zinaweza kuwa ni chanzo cha maneno magumu na mabaya. Kuna vyanzo vingi sana, sio rahisi tukavimaliza vyote, lakini madamu tunakutengenezea msingi wa somo hili itakusaidia. Kuna kona nyingi sana ambazo zinaweza kuwa ni chanzo cha maneno magumu na mabaya. Hebu tuangalie mambo machache ama maeneo machache ama kona chache ambazo zinaweza zikawa ni chanzo cha maneno mabaya ambayo Mithali 6 mstari wa 2 yanaweza yakakukamata na kukutega, yanaweza yakakuzuia na kukukwamisha, yakakuondolea uhuru na maamuzi yako. Ni maeneo gani hayo? Kwa kama unaandika, kona ya kwanza ni maneno kutoka kwa wazazi. Maneno kutoka kwa wazazi. Kama unaandika, andika hivyo hivyo. Maneno kutoka kwa wazazi. Najua wazazi watakuwa wameshtuka kwamba sisi tunawezaje kuwa na maneno magumu na mabaya kwa watoto. Kwa tafsiri hiyo maana yake, ama watoto wanaweza akashtuka, wazazi wanawezaje kuwa na maneno juu yangu, maneno mabaya? Ndio maana tuko darasani. Ndio maana tuko darasani. Nami ninatamani uwe na utulivu. Kama unaandika, andika ili iweze kukusaidia. Lakini ukienda YouTube kama unaona spidi yako ni ndogo, na kwenye mitandao ya Upendo Media utakutana na hizi habari zitakusaidia. Na sitamani ubaki vile ulivyo. Kiu yangu ninatamani Mungu akusaidie kuvuka mahali fulani. Sasa wacha tuanze kwenye kona ya wazazi. Wazazi mnisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, wazazi wengi wamekuwa, kuna wakati ama niseme kuna nyakati, na baadhi ya wazazi wamekuwa wakitamka maneno magumu, maneno mazito na maneno makubwa kwa watoto. Baadhi ya wazazi wakati mwingine wamejikuta wanaangukia kwenye janga hili, na watoto ambao wanajua hawa ni wazazi, wanaojua kwamba hawa ni faraja yao, wanaojua kwamba hawa ni kielelezo na viongozi wao, wanaposikia hayo maneno magumu kutoka kwa watu waliowategemea, hayo maneno hayawaachi salama. Kuna watoto wengi wamejeruhiwa na maneno kutoka kwa wazazi, wamelaluliwa na maneno kutoka kwa wazazi, mioyo yao imechomwa na kuvuja damu, wamekosa furaha na kicheko kutokana na maneno waliotamkiwa na wazazi wao. Na kama ni mzazi ambaye umekuwa na desturi hiyo, usije ukadhani kwamba hicho kitu ni kitu sahihi. Na ninatamani unipe sikio lako ili upate kuelewa na Mungu akusaidie kuvuka kwenye kona hiyo. Swali letu ni hili: kwa nini wazazi ambao tunawategemea kuwa ni viongozi, ni role model wa watoto, ni kielelezo, ni watu ambao tungetegemea wawe faraja kwa watoto, kwa nini wazazi wamekuwa wakijikuta wanatamka maneno magumu kwa watoto? Kwa nini? Hawa ambao tunategemea wangekuwa faraja kwa watoto, kwa nini? Ziko sababu kadhaa ambazo ninatamani niende nazo asubuhi ya leo, na Mungu anisaidie, kuna mahali ninatamani nifike. Jambo la kwanza ama sababu ya kwanza inayosababisha ama inayopelekea wazazi wengi kutamka maneno magumu na mazito kwa watoto, anasema ni mabadiliko ya tabia za watoto. Unitegee sikio vizuri mzazi. Ni mabadiliko ya tabia za watoto, na hasa zile tabia mbaya, zile tabia mbovu, zile tabia zisizofaa. Ninajua wazazi hamna moyo wa chuma, mna moyo wa nyama. Kwa hiyo kuna mambo yanapobadilika kwa mtoto wako ambaye hukutegemea abadilike kwa kiasi hicho, ambaye alikuwa ni faraja yako wakati anazaliwa, ulitegemea anapokuwa awe ni mtoto ambaye ni mfano na kielelezo, awe ni mtoto anayetii na kusikia, awe ni mtoto ambaye ananyenyekea kila unachomweleza akuelewe. Inapotokea mtoto huyo amebadilika, mathalan amegeuka na kuwa mzinzi, amekuwa ni mlevi, amekuwa ni mtundu kupita maelezo, amekuwa mvivu, hapendi kazi, yeye ni kulala kitandani masaa yote, hapendi shule, ameamua kuweka mgomo, ana kiburi wala hataki kushaurika.
Unisikilize mtoto, usije ukadhani mambo hayo yanamfurahisha mzazi. Saa nyingine huwa tunadhani tumekuwa kiasi cha kufanya maamuzi, kiasi cha kuweza kusema tunachotaka, kufanya tunachotaka. Huwa ninawaambia siku zote tunapokuwa na semina za vijana, madamu uko chini ya dali la wazazi, wewe uko chini ya uongozi na matakwa ya wazazi, na wao ndio viongozi. Fuata utaratibu wa mahali unapoishi. Acha kujifanya umekuwa. Waliokuwa wako nyumbani kwao wamepanga, wamejenga. Wewe kama bado hujatoka nyumbani kwa wazazi, lazima ukubali utaratibu ulioko kwenye nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna nyumba isiyokuwa na utaratibu. Kila nyumba ina utaratibu wake, wakati wa kuamka, wakati wa kulala, ni shughuli zipi za kufanya hapo nyumbani. Lakini inapotokea mzazi ana kijana mathalani amemaliza form 4, amemaliza form 6, amemaliza chuo, yuko hapo nyumbani, hana anachoshughulika nacho, yeye ni kulala na kusikiliza tu miziki kwenye simu, wakati wote yuko kwenye mitandao, hayuko kabisa kama mtoto ambaye ni msaada hapo nyumbani. Wakati mwingine wazazi wanaalika na kuomba mtoto mwingine wa jirani anakuja kufanya kazi nyumbani wakati upo. Hapana, unaumiza moyo wa wazazi, na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Na saa zingine kuwa na misimamo na viburi, unachoamua ndicho unachotaka kifanyike. Hutaki kushauriwa, hutaki kuambiwa, unasema mimi nimeamua. No, uko chini ya wazazi. Wazazi ndio viongozi wako, wazazi ndio wanaojua hatima yako, wazazi ndio wanaojua na kesho yako. Kwa hiyo lazima ufike mahali uwe miongoni mwa vijana na watoto walio na usikivu, lakini pia wanaojituma, wanaosikiliza ushauri wa wazazi, wanaofanya matendo yanayokuwa nuru na taa. Kwa nini wazazi wanatamka maneno mabaya? Mabadiliko ya kitabia. Kwa hiyo nizungumze kwa vijana ama kwa watoto, lazima uwe na utaratibu wa familia na uufuate. Hata ukija nyumbani kwangu nina utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Ziko familia ambazo mtoto anaweza kawa na maamuzi. Tulisoma kwenye lile somo la malezi, mtoto ana maamuzi kuliko wazazi. Anachoamua mtoto ndicho wazazi wanafanya. No, haulei, unafuga, unaharibu. Lazima kuwe na utaratibu. Baba na mama sio tu kwamba wametangulia kuzaliwa, ni viongozi wa familia. Kwa lazima kuwe na utaratibu. Unatakiwa kurudi saa ngapi nyumbani? Utaratibu ufuatwe. Lakini pia umechelewa, kuna mazingira yaliyokuchelewesha, tupate taarifa. Sio unachelewa unauliza, unaambia mnaniuliza nini? Ah, no, uko chini ya wazazi, lazima uulizwe na tujue umechelewa wapi na kwa nini. Jina la Bwana libarikiwe. Mazingira hayo yanaweza yakawa ni chanzo cha wazazi kutamka maneno magumu, maneno mazito sana. Angalia, mazingira hayo yamewakuta watoto wengine wametwishwa maneno mazito sana, wengine wametukanwa, wengine wameambiwa maneno magumu na mazito. Nikupe mifano michache. Wengine baada ya hizo tabia chache nilizozitaja hapo juu, mzazi anaweza akasema, wewe kwanza sio mwanangu. Fikiri mama au baba anaposema sio mwanangu, sio neno dogo, ni laana, ni neno ambalo linaweza likakufunga kwenye maisha ya kwako. Wewe sio mwanangu. Kwa nini? Kuna mambo umeyafanya, umeumiza moyo, halafu wala huonyeshi moyo wa kujishusha, umesimama na kuweka misimamo. Mzazi anapotamka neno hili, usije kadhani uko salama, lakini mzazi, hili sio neno zuri kwa mtoto pia. Neno la pili, inawezekana mzazi akasema kwa namna hii, ulizaliwa kwa bahati mbaya, hatukuwa na mpango wa kukuzaa wewe, ulikuja tu. Nini? Moyo umeumia. Saa zingine anaweza akasema sijui kwa nini nilikuzaa. Wengine wanaweza akasema ningejua nisingepata mimba ya kwako, unanitesa mno wewe mtoto. Mwingine inawezekana ni baba, anaweza akasema au mama lilibabikiza, wewe hukuwa mtoto wangu. Wengine akasema sikupendi kama nini. Ni baadhi ya maneno ambayo wazazi wanaweza akajikuta wametamka. Nini? Mioyo imeghafirika, mioyo imeumizwa, mioyo imefika mahali imejeruhika, anashindwa hata kujizuia. Kwa hiyo watoto, kwenye nafasi yenu lazima muwe makini. Lakini mzazi pia, ukiona una hasira, na wewe tumia kanuni ya jana, weka maji mdomoni, usiteme, usimeze, ili kutunza madhara yanayotokana na maneno magumu unayoweza ukawatamkia watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia maneno haya, usije ukadhani kama mzazi yanaenda tu kwa mtoto, na yeye pia ana moyo wa nyama.
Maneno haya lazima yatamjeruhi, saa zingine hata kama amekosa, yatamuumiza, yatamrarua. Maneno haya yanaweza yakamfanya avuje damu kwenye moyo wa kwake. Maneno magumu. Hilo ni eneo la kwanza. Chanzo ni nini? Mabadiliko ya tabia. Nikuulize kijana ulioko kwenye familia, umekuwa mfano ama umekuwa mzigo? Umekuwa kitu cha faraja au umekuwa kitu cha kukatisha tamaa? Lakini mzazi, unapokumbana na hayo mambo unafanyaje? Na ndio maana huwa tunawaambia miongoni mwa sifa za mtu anayefaa kuoa ama kuolewa ni kukomaa kiakili, ili kupambana hata na hizi changamoto za watoto, sio tu kuoa na kuolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia jambo la pili. La kwanza tumesema mabadiliko ya watoto kitabia. Mabadiliko ya watoto kitabia yamekuwa chanzo ama chachu cha baadhi ya wazazi kushindwa kujidhibiti na kutamka maneno magumu. Sababu ya pili, kwa nini wazazi wanatamka maneno magumu na mazito? Watoto kuto kufanya vizuri kimaendeleo kwenye nyanja nyingi ama kimasomo kwenye hizi kona. Watoto kuto kufanya vizuri kimaendeleo kwenye kona kadha wa kadha, lakini pia kimasomo. Unajua, kama vile ambavyo mtoto anapozaliwa, ziko hatua ambazo mzazi anazitegemea kwa ukuaji kwa mtoto, lakini pia akishakuwa, yako mambo ambayo mzazi anayategemea kutoka kwa mtoto, ya kimabadiliko, ya kimafanikio, kutoka hatua kwenda hatua, kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Sasa angalia, matarajio yasipokidhiwa, yasipogusa moyo wa mzazi, usitegemee kwamba mzazi atakuwa na moyo wa furaha. Usitegemee kwamba mzazi atafurahi kwenye hiyo kona. Usitegemee kwamba mzazi atacheka. Moyo utaumia, na saa zingine asipoweza kujidhibiti anaweza akatamka maneno magumu sana, anaweza akatamka maneno magumu sana. Huu mstari sikuandaa, lakini naona unashuka ndani yangu, unaweza ukakufaa kwenye hiyo kona. Wacha nione ni utafute haraka hapa, nina uhakika nitaupata, nitaupata. Kilichotarajiwa kikikawia, kilichotarajiwa kikikawia, moyo huugua. Moyo, okay. Ni Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12 anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja. Fikiri huyu mzazi anajua baada ya kumaliza chuo anatarajia hata kama hakuna ajira, kuna jambo utakuwa unalifanya, kuna shughuli utakuwa unajishughulisha nazo, kuna mambo utakuwa unawajibika nayo, ama hata kama sio ya kujiajiri, lakini kuna kitu utakuwa unashughulika nacho ili kukuingizia kipato. Hatarajii mtu ambaye umeshakuwa mtu mzima uendelee kuomba hata hela ya vocha. Anategemea kuna namna utajishughulisha. Inapotokea umemaliza chuo, umemaliza form 6, halafu upo tu nyumbani hushughuliki na lolote, moyo lazima umie. Kilichotarajiwa kikikawia, moyo hugua, moyo hugua, moyo huumia, moyo hupata shida. Anasema bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Nilichotaka uone ni hiki kwamba kuna nyakati ambazo mzazi anatarajia kitu. Mathalan, anapokupeleka kwenye shule nzuri, anapokutafutia na mwalimu wa tuition, anategemea mrejesho wa kile anachokifanya kutoka kwako. Anategemea matokeo mazuri, anategemea kiwango cha daraja lako liwe zuri, lakini amewekeza kiasi cha kutosha, amelipia kwenye gharama nzuri ya shule, lakini pia amekutafutia na mwalimu wa tuition. Unakuja kuleta matokeo, umekuwa kitinda mimba. Inauma. Hata kama huyo mtu ana moyo wa namna gani, inaumiza. Usije ukadhani kama huyo mzazi hana namna ya kujidhibiti atatamka maneno mazuri kwenye hiyo kona. Kwa mioyo ya wazazi inauma, na wanajikuta wakati mwingine kwa msukumo wa hali ya mazingira hayo, badala ya kuwatia moyo watoto, badala ya kuzungumza nao maneno ya kuwatia moyo na kuwaombea, kukaa nao na kuwashauri, kusema nao kwa namna iliyo njema, wanajikuta wanatamka maneno magumu, maneno mazito na maneno makubwa. Mama mmoja aliwahi kunipa ushuhuda huu kutoka usharika mmoja, ilinipa shida sana. Akasema, mwanangu, nilikuwa na mtoto wangu ambaye tulijitahidi sana mimi na baba yako, tukajinyima, tukampeleka kwenye shule nzuri na akafanya vizuri, akafaulu. Baadaye akaajiriwa kwenye taasisi fulani, sitaki kuitaja. Anasema tukatarajia sasa kwamba amekuwa anaweza kujitegemea.
Anasema baada ya kuajiriwa yeye ni cha pombe, anakunywa. Akishapata mshahara anaenda kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, akilala hapo anaenda kazini Jumatano. Umesikia hicho ninachozungumza? Mzazi alitarajia baada ya huyu mtoto kusoma alete matokeo, alete mrejesho. Mrejesho wa namna gani? Aone kwamba anafaidika na kile walichowekeza. Mtoto amegeukia pombe, anakunywa kuliko maelezo, amekuwa mzigo kwa mama kiasi ambacho mama mwenye nyumba anampigia simu anasema, mama, huyu mwanao hata kufanya usafi wa chumba hafanyi. Kwa hiyo kuna wakati mama inabidi asafiri kutoka mjini aende kufanya usafi kwa kijana ambaye amemaliza chuo na ni mfanyakazi wa taasisi fulani. Ni mbaya, inauma. Sikiliza, usije ukadhani huyu mama ama huyu baba na moyo wa chuma hawezi kuumia. Atajikuta wakati mwingine asipojua namna ya kujidhibiti akaongea maneno magumu na mazito. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Angalia, ni waseme wazazi kidogo, pamoja na kwamba mnaumia moyo, pamoja na kwamba saa zingine mioyo inajeruhika kutokana na matarajio kuto kukidhiwa, nikutie moyo, usije ukakosea ukatamka maneno mabaya. Nitakueleza mbele ya safari, maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mzazi kwa mtoto yana nafasi kubwa sana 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 kuliko maelezo. Nikutana na mtoto mmoja akawa ananisimulia habari hizi, ziliniumiza kidogo. Baada ya kumaliza masomo yake, amepambana kutafuta ajira, hakufanikiwa. Kwa akajikuta yupo nyumbani, kila anachowaza hakiendi, na wakati huo hana mtaji. Kwa akajikuta yuko nyumbani, saa zingine akiongea na mama, jamani, mama naomba unisaidie, ama baba naomba unisaidie, wakikaa naambia inatakiwa upambane na hali yako. Si maneno mema, ni maneno yanayovunja moyo. Wanasema tumekubeba hubebeki, tumekusomesha mpaka hapo, pambana na hali yako. Huyu mtoto akaja ananiambia, akaambia mtumishi, moyo unaniuma, sikutegemea kutoka kwa wazazi wanaojua napita mahali pagumu, halafu anaambia tumekubeba hubebeki, pambana na hali yako. Anaambia ninapambana na hali gani? Wananiona kabisa kwamba ninaenda kupeleka barua za ajira, wananiona kabisa kwamba ninafanya vibiashara vidogodogo, bado havikidhi mahitaji. Ninapotamani kupiga hatua, ambia pambana na hali yako. Sasa unisikilize mzazi, unaweza ukadhani maneno hayo ni sahihi, lakini kiuhalisia hayajengi wala hayasaidii. Huko ndiko kulea. Hata katika mazingira hayo unapaswa kuwa makini. Kwa nini? Ukitamka hayo maneno unaubomoa moyo wa mtoto, unauharibu, unauvuruga, kwani maneno yana nguvu. Nilishakueleza tokea mwanzo, maneno yana nguvu, lakini sio tu nguvu, maneno ni mbegu. Wacha tusome kutoka kwenye Injili ya Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana 6 mstari wa 63. Injili ya Yohana mlango wa 6 ule mstari wa 63, uone kilichoandikwa kwenye huo mstari na namna ambavyo maneno sio kitu kidogo kama unavyodhania. Injili ya Yohana 6 ule mstari wa 63, nimekwisha kufika. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, roho ndiyo itiayo uzima. Angalia neno linalofuata, mwili haufai kitu, maneno hayo niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Umeona hiyo sentence? Kwa hiyo maneno yana nguvu, maneno nyuma yake yana roho. Kwa hiyo unapoiachilia kwenye moyo wa mtoto, kuna vitu unavipanda, kuna vitu unaviachilia. Kumbuka, chochote apandacho mtu, chochote asemacho mtu, kama maneno yanaweza kuwa mbegu, maneno ni roho. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na huu mstari pia ni muhimu tukausoma, Wagalatia 6 mstari wa 7b. Wagalatia 6, ninaangalia ule mstari wa 7b, kipengele cha b. Angalia, anasema msidanganyike. Kuna watu inawezekana ni ngumu kuona b iko wapi. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umeona huo mstari? Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukitaka kuelewa, rudi kwenye ule mfano wa mpanzi. Anasema Yesu alitoa ule mpanzi ya kwamba mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu, zingine zikaanguka kando ya njia, zingine kwenye miba, zingine kwenye mwamba. Anaeleza tafsiri yake, lakini mwisho wa habari hiyo, wanafunzi walipomuuliza maana ya mfano huo, akasema mbegu ni neno, mbegu ni neno. Kwa hiyo unapotamka neno lolote kwa mtu unapanda. Nikuulize, umekuwa ukipanda mbegu gani? Galatia anasema Lolote na chochote upandacho ndicho utakachovuna. Ngoja nizungumze neno hili. Miongoni mwa vitu vilivyosababisha watoto wako wawe walivyo ni aina ya mbegu uliyoipanda ndani yao. Najua ziko sababu zingine, lakini aina ya mbegu ina sababu, ina chanzo, ina mguso mkubwa sana. Swali la msingi, kwenye mioyo ya watoto wako kama mzazi, kwenye mioyo ya watoto wako kama mlezi, umepanda mbegu gani? Unakumbuka nilichosema jana? Jana nikakwambia kuna wazazi ambao wakigeuka nyuma kwa watoto, kuna walezi ambao wakigeuka nyuma kwa watoto wao wanaona machozi, hawaoni tabasamu, wanaona kilio, hawaoni kicheko, wanaona maombolezo, hawaoni macheza. Kwa nini? Aina ya mbegu waliopanda. Lakini nikazungumza kuna mabosi ambao wakigeuka nyuma hawaoni hata lepe la tabasamu kutoka kwa wafanyakazi wao. Wameumizwa, wamejeruhiwa, wamelaluliwa mioyo kutokana na maneno ya bosi fulani. Nini? Amepewa dhamana ya kuwa kiongozi, anatamka neno lolote, sio sawa. Cheo hicho ni dhamana, huwa havidumu. Wema ni akiba na ubaya pia ni akiba. Umepanda kitu gani kwenye mioyo ya watu walioko chini yako? Umepanda kitu gani kwa watu ambao Mungu amewapitisha kwenye mikono yako? Anasema umepanda mbegu gani kwa watoto wako na watu walioko chini yako? Lakini jambo la pili, ni aina gani ya maneno umekuwa ukitamka? Ni aina gani? Angalia sasa hivi inawezekana ni asubuhi na tunaelekea kabisa kwenye saa 1, 12:30 inaenda. Umepanda maneno gani jana? Umepanda maneno gani asubuhi? Wengine hata kuamsha watoto wanawaamsha kwa matusi na maneno mabaya. Halafu mtoto anakuja kutukana baadaye, anasema sijui amebadilika, amepata wapi? Ulipanda aina gani ya mbegu kwenye moyo wake? Na kuna watu wamefanya maamuzi magumu sana. Kuna watu wameamua kunywa sumu. Kuna watu wameamua kufanya maamuzi magumu na mazito. Nini? Mazingira yamekuwa magumu, ameona ni afadhali wengine aondoke hata nyumbani. Maneno yanayotamka. Umepanda ujumbe gani kwa watoto? Tarajia kuvuna sawasawa na aina ya mbegu uliyoipanda. Nimesema vyanzo vya maneno magumu kutoka kwa wazazi. Moja, mabadiliko ya kitabia. Mbili, maendeleo ya kiuchumi na ya kimasomo yasipokidhi haja ya wazazi. Jambo la tatu ama sababu ya tatu, ugomvi kati ya mzazi mmoja na mwingine, halafu mmoja akaumizwa, akawa hana mahali pa kukimbilia, anaamua kwenda kwa watoto kupumua. Ugomvi kati ya wazazi na mmoja anaposhindwa mahali pa kwenda kujieleza, anaamua kutafuta mahali pa kupumua. Anasema fahari wawili wagombanapo, kinachoumia ni nyika, ni nyasi, ni ardhi. Kwa hiyo wanaweza wakawa wamepishana baba na mama, kama mmojawapo hajui kujidhibiti, kujitawala, kujizuia, anaweza akajikuta anahamisha hasira kwenda kwa watoto. Angalia, mtoto amekosea kidogo, analimwa maneno magumu kuliko maelezo. Nini? Wamekosana na mume wake, wamekosana na mke. Ugomvi wenu usihamie kwa watoto. Kama mmepishana ni ninyi, tafuteni suluhu ninyi wenyewe. Hapa pia pamekuwa na tatizo, kwani wazazi wengi wakishafika kwenye hii hatua, hasira zinapofurika, anahamishia kwa watoto kwa kuwasema vibaya, kwa kutamka maneno magumu. Anadhani anapumua, anadhani anaachilia kile ambacho kimemuumiza ndani, lakini kumbe wakati huo huo anawavunja moyo watoto, anawaumiza na kuwajeruhi watoto. Angalia, watoto wengi baba na mama wanapokuwa wamepishana, huoni matumaini kwenye maisha ya kwao. Kwa nini? Hasira, matokeo ya kule kupishana kwa wazazi kunahamishiwa kwa watoto. Angalia, watoto wengi wamekata tamaa, wengine wamechoka, wengine wameumizwa vibaya. Nilikutana na kijana mmoja ametoroka kutoka huko mkoani, amekuja Dar es Salaam. Wakati tunajaribu kumhoja, anasema baba na mama wanagombana kila wakati, mimi sipendi kuwaona wanagombana. Nilipoona hali ya namna hiyo, nikaamua kudandia, basi nimekuja Dar es Salaam. Lakini nimefika huku nimeona mambo magumu kuliko maelezo. Chanzo ni nini? Ugomvi wa wazazi. Mnapokuwa mmepishana, huwa mnatatuaje matatizo yenu? Mnapofika mahali mkasemeana maneno mabaya ninyi kwa ninyi, huwa mnafanyaje? Msipojua namna ya kubeba changamoto hizo na kuzitatua pasipo kuwashirikisha wazazi, unahamisha ugomvi kwa watu wasiohusika.
na mwisho wa siku inaweza ikazaa kitu ambacho si chema. Jina la Bwana libarikiwe. Kipande cha kwanza ni maneno magumu kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Nimeainisha vipengele vitatu vinavyosababisha mzazi, hatujamaliza vyote, lakini cha kwanza nimekuambia, inapofika mahali mabadiliko ya tabia za watoto, wanapobadilika na kuwa na tabia mbaya. Jambo la pili nimekueleza habari za maendeleo yasipokuwa mazuri kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo na suala la kimasomo. Lakini la tatu, kunapokuwa na ugomvi kati ya wazazi na mzazi mmoja akaamua kuhamishia hasira, kuachilia kile kinachomkera ndani kwa mwenzi wake, akakihamishia kwa watoto kwa matusi na kwa maneno mabaya, kinaathiri maisha ya watoto. Nimekuambia maneno ni roho, maneno ni mbegu inapandwa. Niruhusu niseme jambo la pili. Jambo la pili ama sababu ya pili, ama kona ya pili inayosababisha maneno magumu, maneno mabaya kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi. Unaweza ukasema hii inawezekanaje? Ipo. Kama hujakutana nayo, sisi huko kwenye ushauri huwa tunakutana navyo. Mzazi anakuja analalamika, anasema watoto wangu wananitamkia maneno magumu mabaya, sikutarajia haya maneno yatoke kwa watoto wangu, lakini wananitukana, wanasema mzee wa namna gani wewe, kwanza hukufaa kuwa mzazi wangu. Kwa kuna maneno kutoka kwa watoto pia. Kwa hii ni ajenda ya pili, maneno kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi. Sasa unisikilize, nikutengenezee mazingira yatakayokuonyesha hiyo picha, na nikuombe kama upo mtoto wa namna hii, tulia, usikilize, litakusaidia. Kuna watoto pia wamekuwa na ujasiri kupita maelezo, na wao wamekuwa wakitamka maneno magumu, maneno mazito, maneno mabovu, tena yasiyokuwa na staha kwa wazazi wao. Kwani hujaona watu wanapopigiwa simu na wazazi wao, anaiangalia halafu anaisogeza pembeni, lakini akipigiwa simu na kimada anakimbia, anapokea haraka sana. Hujaona? Hujaona namna ambavyo mtu anaweza akatoa hela kuwasaidia watu wa mtaani, lakini wazazi wake kule kijijini hawana hata mahali pa kulala. Nyumba imechoka, imechakaa kuliko maelezo. Wazazi hawawezi kujua chochote. Baba anavaa ile t-shirt ya mama, hawana hata nguo ya kuvaa. Lakini wewe huku mjini ni alwatan, wanakuona wewe ni mtu mwenye uwezo unayeweza kumsaidia kila mtu. Angalia ndugu zako kama unafanya hiyo kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tujenge msingi wetu kwa watoto wanaotamka maneno magumu kwa wazazi kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tuanzie hapo, halafu nitakuainishia baadhi ya sababu zinazowafanya watoto ambao wana ujasiri, mimi ninashindwa kuupa jina, uliopitiliza, hata kuwatukana ama kuwasema vibaya wazazi wao. Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati 5:16. Biblia inasema hivi, 16. Nataka tuusome huu mstari vizuri. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Umeona hiyo sentence? Hajasema baba peke yake ama mama peke yake. Waheshimu baba yako na mama yako. Ningeingia ndani kidogo, ningesema na maana ya kuwaheshimu ni pamoja na kuwatunza, kuwathamini, kuwatanguliza na kufanya mambo mema mengi kwa wazazi wako wote, baba yako na mama yako. Hebu rudia kusema baba na mama. Angalia, anasema kama Mungu wako alivyokuamuru. Kwa hiyo swala la kuwaheshimu wazazi sio option, sio jambo la kuchagua na kuamua, ni amri ya Mungu mwenyewe. Anasema niliyokuamuru ili siku zako zipate kuzidi. Jambo la kwanza. Kwa hiyo matokeo ya kuwaheshimu, kuwatunza, kuwathamini na kuwatanguliza wazazi wako, anasema ni kupata siku nyingi. Kwa hiyo kuna watu ambao miaka yao imeongezewa tu kwa sababu wanawaheshimu wazazi. Kinyume chake ni kweli, kuna watu tumewazika tu kwa sababu hawakuwaheshimu wazazi. Ndivyo neno linavyosema. Anasema ili siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa. Mahali pengine ametumia neno, anasema upate kuwa na heri, upate kuwa na heri katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Nizungumze na watoto kwa lugha hii. Mzazi wako ni mzazi wako tu, hata kama ni masikini kupita maelezo, ana aina yoyote ya ulemavu, hajasoma kwa kiwango kama cha kwako, ni mtu ambaye hafahamiki, hana umaarufu kuliko wewe, Inapokuja kona ya mzazi, huna option, huyo ndiye mzazi wako, huyo ndiye baba, huyo ndiye mama. Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Na ndio maana tumepewa hii ajenda, waheshimu baba yako na mama yako. Sasa hebu tuone baada ya ajenda hiyo, kwa nini ama sababu zipi zinazomfanya mtoto afike mahali akose ujasiri kwa huyu baba ambaye ndiye mzazi wake na mama yake, afike mahali atamke maneno magumu na mazito. Kwa nini? Sababu ya kwanza, kuwa na uwezo mkubwa kifedha. Kuwa na uwezo mkubwa kifedha ama kiuchumi, vyovyote unavyoweza kusema. Huyu mtu amefanikiwa, anazo, amefanikiwa, yuko vizuri, ana taasisi, ana kampuni, yeye ndiye mtu ambaye anategemewa hata na familia, anasaidia watu walioko chini yake. Unisikilize, twende taratibu darasani. Angalia, anasema baadhi ya watu anapoona amefanikiwa kiuchumi, anajiona yeye ni yeye, watanifanya nini? Anajiona hakuna mtu yeyote wa kufanya lolote. Anasema hilo linazalisha kiburi na msimamo. Hilo linamfanya ajione yeye ni mtoto ambaye hashikiki wala hashauriki kwa lolote. Anasema watoto hawa kuna wakati mwingine wanakuwa na ujasiri na kujikuta wanasema neno lolote bila kujali anaongea nini na nani, lolote. Mzazi anampigia simu, mwanangu ninaumwa, akaambia sina hela. Mwingine anakuambia mama unasumbua, ama baba nawe unasumbua, kila wakati ninaomba ninaomba. Kwa hiyo anajikuta anatamka maneno magumu na mazito, na mwisho wa siku, angalia zile shida na changamoto za wazazi waliokulea, waliokutunza, waliokuwa wameingia gharama, hawakulala, wakaingia madeni kwa ajili yako. Angalia, anakwambia kwani mtanifanya nini? Nini? Kiburi cha fedha, kiburi cha mali na utajiri. Anasema mimi kwanza ndiye ninayewalisha, mimi ndiye ninayeshughulika na matibabu, mimi ndo ninayewahudumia kila kitu, mtanifanya nini? Nimeamua basi. No, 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 no. Huyo ni mzazi wako, huyo ndiye ambaye Mungu amempa dhamana ya akitamka neno inaachiliwa baraka kwako, akitamka neno linafunga mafanikio. Lakini ndiye aliyepewa dhamana ya nafasi aliyonayo ya kuwa na hatima ya wingi wa siku zako. Usifanye mchezo na wazazi. Kumbuka, ni kweli tunahitaji fedha, hakuna mtu asiyehitaji fedha. Hata hapa Upendo Media tunahitaji fedha ili iweze kufika mbali zaidi, isikike maeneo yote, tupanue, tufanye kwa ukubwa zaidi. Hakuna mtu asiyehitaji fedha. Tunahitaji fedha kufanya mambo mengi, lakini fedha si kila kitu. Narudia hiyo sentence, fedha si kila kitu. Na ndio maana pamoja na fedha ulizonazo kuna vitu vingine unavihitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja aliainisha kwenye mtandao, nilipenda hiki alichokizungumza. Akasema fedha inaweza ikakufanya ujenge nyumba, lakini sio, ngoja nitumie neno la Kiingereza. Alisema inaweza ikatengeneza house, sio home. Sasa si Kiswahili tunaliwekaje? Kuna watu wana nyumba hawana home. Tafsiri yake ni nini? Yani umejenga nyumba nzuri, lakini huna hata hamu ya kukaa kwenye hiyo nyumba. Ni nyumba ya kisasa, ni nyumba nzuri, ni nyumba ambayo ina hadhi, umejenga kwa mabilioni ya fedha, lakini hutamani kukaa na kuishi kwenye hiyo nyumba. Hiyo ni nyumba, sio home. Kwa hiyo fedha inajenga nyumba, haijengi home. Sasa angalia, unaweza ukanunua kitanda kinachokubembeleza, lakini huwezi ukanunua usingizi. Unaweza ukawa na hela ya kwenda hospitali yoyote, lakini huwezi ukanunua uponyaji. Si kama unaelewa ninachozungumza. Fedha sio kila kitu. Unaweza ukanunua kila kinachokufurahisha, ukawa na swimming pool, ukawa na bembea, ukanunua kila kitu, lakini huwezi ukanunua furaha. Na ndio maana kuna vitu kwenye maisha yetu havijibiwi na fedha. Mtu mmoja akasema mwenye fedha ni mtu mwenye kila kitu. Hapana, hana kila kitu. Mwingine akasema fedha ni sabuni ya roho. Mimi sikwambii sabuni ya roho ni fedha, kuna kitu zaidi ya fedha. Na ndio maana nimekuambia ni kweli tunahitaji fedha, lakini unapoona fedha inakusababisha uwe na kiburi, uwe na msimamo, usijali watu, udharau watu, ubeze kila kitu, ujione wewe ni wewe, hiyo ni shida. Na utajiri wa namna hiyo ni mbaya, haufiki mbali. Naweza kusema mhubiri, mbona leo injili kali sana? Kwa kweli, kwa maneno magumu kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi, hatupaswi kuwa na injili laini.
Ngoja nirudie, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kweli fedha, lakini fedha si kila kitu. Fedha zinazokutenga na wazazi, fedha zisizougusa moyo wa wazazi wako, fedha zisizowafurahisha wazazi wako walioingia gharama toka ukiwa mtoto, walioingia gharama za kimatibabu, saa zingine walijitesa na kujitoa kwa ajili yako wewe, hizo fedha zimekuinulia kiburi na tabia mbaya na mbovu. No, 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 hiyo fedha wala hazina baraka. Fedha hizo wala hazikufikishi mbali. Fedha hizo huambatana na uchungu na huzuni siku zote. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma kule kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati namna ambavyo amesema tumwaheshimu wazazi. Kumbukumbu la Torati ile tuliyosoma 5 ule mstari wa 16. Sasa wacha nikuunganishe na Mithali 12:22. Tusiende mbali, twende hapo kwenye Mithali 12:22 uone. 12 Mithali 12:22. Kuna kitu cha ziada kiko kwenye hilo eneo. 22 12 Mithali 22. Biblia inasema hivi, 22. Anasema 12 12 12 22. Kuna mstari nilikuwa nautafuta hapa, nadhani sikurekodi vizuri. Anasema hivi, baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi na huzuni nayo. Nitaiweka vizuri, nadhani nilirekodi vibaya. Anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi na huzuni. Sasa wacha nikwambie, ukiona una utajiri unaokutenga na wazazi, una utajiri usiokufanya uwe karibu na wazazi, una utajiri usiowafurahisha wazazi, sio baraka za kimungu. Kwa nini? Hiyo inakuletea huzuni na wala si njema kwa ajili ya maisha ya kwako. Kwa hiyo ni kona ya kwanza, mafanikio ya kifedha. Mafanikio ya kifedha yanawafanya watoto wajiamini na kutamka lolote kwa wazazi wao. Jambo la pili, jambo gani linaloweza kuwafanya watoto watamke maneno yoyote kwa wazazi bila kujali nafasi ama hadhi ya wazazi wao na heshima kwa wazazi wao? Kiwango cha juu cha elimu kuliko wazazi. Elimu, kisomo, shule. Inawezekana wazazi wameishia darasa la 3, lakini wewe una PhD, una masters, una degree ya kwanza, unajiona mimi ni msomi, ninajua kila kitu. Inawezekana ni daktari, umespecialize kwenye kona fulani, unasema mimi ndiye kila kitu. Unisikilize vizuri. Na saa zingine kwa sababu tu umesoma unajiona moja, unajua kila kitu. Lakini jambo la pili, unaanza kujisemesha kwamba kwa namna nilivyosoma, kwani watanifanyia nini? Alafu unaongeza na jambo lingine, kwanza hawajui lolote hawa. Unisikilize hii sentence, itakusaidia. Wenzetu watu wa pwani wana msemo huu ninaupenda sana. Anasema mzee aliyekaa kwenye mkeka chini ya mnazi mrefu kijijini kuliko yote. Narudia hiyo sentence. Mzee aliyekaa chini ya mnazi kwenye mkeka, mnazi ambao ndo mrefu kuliko yote kwenye hicho kijiji, anaona mbali kuliko kijana aliyepanda kwenye kilele cha mnazi. Umesikia hiyo sentence? Mzee aliye chini ya mnazi anaona mbali kuliko kijana aliyening'inia mwisho wa mnazi. Kule anakoweza kuona kijana, mzee anaona mbali zaidi. Si kama mnaelewa hiyo sentence? Tafsiri yake ni nini? Wenzetu wa Tanga wanasema ukimwona nyani mzee kakwepa mishale mingi, anajua vingi. Mara nyingi vijana wanasema unajua nini wewe mzee? Wewe ni mzee. Sasa hivi sikiliza, na yeye ni kijana wa enzi zake. Mahali pengine niwachekesha nikasema napendaga kusoma mabango ya kwenye gari, magari, bodaboda na bajaji. Napendaga yale mabango. Bango moja liliandika hivi, hata bibi alikuwa binti. Kwa usije ukadhani kwa sababu ni binti unajua kila kitu. No. Huyo unayemuona mzee na yeye alikuwaga binti. Na usije ukadhani kwa sababu ni kijana utakuwa kijana miaka yote. Na wewe kuna wakati utaitwa mzee. Kila mtu ana zama zake. Sasa kuna wakati huwa tunadhani kuna zama ambazo watu hawajawahi kupitia, anasema umepitwa na wakati wewe. No, hajapitwa na wakati. Ukiona nyani mzee kakwepa mishale mingi, lakini mzee aliyekaa chini ya mkeka anaona mbali zaidi. Unisikilize, hii nitairudia hata mbele baadaye huko tutakapokuwa tunaendelea. Mungu anisaidie kuliweka hili vizuri. Unisikilize, cheo cha kuitwa baba na mama Ni cheo kikubwa kuliko cheo ulicho nacho ofisini. Umesikia nilichosema? Narudia tena, cheo cha kuitwa baba na mama ni cheo kikubwa kuliko cheo ulicho nacho ofisini. Kwa nini? Hata ulipofika ni sehemu ya baraka zao, hata kama hawakukulipia ada. Kuna maneno walitamka, kuna maombi walikuombea, kuna ushauri walikupa. Kwa ni muhimu sana kuthamini hiyo kona. Ni kweli hawajaenda darasa, ila madam amekuzaa anajua mambo mengi kuliko madarasa yako yote. Nimetamani hapa niende taratibu, narudia tena. Ni kweli huyo mzazi hajaenda shule na wala hajui hata hicho Kiingereza, na ndio maana ulimdanganya sana O level na A level kwa kutaja vitu vya Kiingereza ili akutumie hela ya matumizi, lakini ile nafasi yake ya kuitwa baba na kuitwa mama ni kubwa kuliko chochote ulicho nacho kwenye maisha yako. Jambo la tatu, tumesema cha kwanza kinachosababisha watoto kutamka maneno magumu kwa wazazi, cha kwanza nimekwambia uchumi kuwa mzuri. Cha pili nimekwambia elimu. Nizungumze cha tatu tuone kama muda wetu utaturuhusu. Vyeo vikubwa, vyeo vikubwa. Hawa ndio wanaotaka kujiona mabosi, sio wote, nimesema baadhi yao. Hawa ndio wanaotaka kujiona mabosi mahali popote. Kwa hiyo ile heshima nayoheshimiwa nayo ofisini, anataka aheshimiwe nayo nyumbani, aheshimiwe nayo anapoenda kwa wazazi wake. Haiko hivyo. Baba mmoja akawa anafundisha, nilipenda alichosema. Akasema hata kama una cheo kikubwa, cheo kinabaki ofisini, sio nyumbani. Ukirudi nyumbani, kama ni baba unaitwa baba, kama ni mume unaitwa mume, kama ni mke unaitwa mke, kama ni mtoto unaitwa mtoto. Cheo ofisini, huku tunakuita mtoto. Nilikutana na mtu mmoja mkubwa sana kwenye cheo chake. Wakati tunazungumza, alikuwa ameenda kuwasalimia kijijini. Anasema, bwana, huku kijijini kwangu hawaniiti lile jina la mheshimiwa. Anasema wanaita lile jina tena la zamani la utani. Nikamwambia, sasa kwa nini usiwaambie? Akasema, no, hawa ni wazazi wangu, huku ni nyumbani, wacha wanitaje hili jina. Kwa hiyo alijua ya kwamba ana cheo cha kwake na nchi imempa dhamana hiyo, lakini anaporudi nyumbani kijijini alikokulia kwa wazazi wake, wanamuita tena lile jina la utani la kijijini kabisa, na yeye anaitika. Kwa nini? Anajua mipaka ya cheo alicho nacho. Ni kweli wewe ni mheshimiwa, ni kweli wewe ni kiongozi mkubwa. Unapofika kwa wazazi, wewe ni mtoto, unapaswa kukaa kwenye mkeka. Ukihamisha ubosi kwenda nyumbani, hiyo ni shida. Ukihamisha ubosi kwenda kwa wazazi wako, ni tatizo lingine. Na ndio maana ukirudi nyumbani, kama wanakaa kwenye mkeka, kaa kwenye mkeka, usiseme mimi nimezoea kukaa kwenye kiti. Na ndio maana kuna watu wakirudi vijijini hawalali nyumbani kwao, wanalala gesti. Huko ndiko kuliko kulea. Kama uliona hiyo nyumba haifai, kwa nini usijenge? Naongea na wewe, usijifanye usikii. Jina la Bwana libarikiwe. Jenga nyumba, sio unafika kijijini huna mahali pa kulala, unasema unajua siwezi kulala kwenye hii nyumba, haina hadhi yangu. Kwani hukujua? Na ndio maana huwa nawaambia wale watu wanaojiona ni mahali wata ni mjini, kuna kipindi ukidondoka tutakupeleka huko huko, tukiona hakuna nyumba tutasafiri na hema, tutaweka hema, lakini pamoja na kwamba umekufa tutaiona hiyo aibu ya kwako. Kumbuka nyumbani na wakumbuke wazazi wako. Acha kujiona kwa sababu una cheo basi unatengeneza tu maisha ya kijijini. Nenda na kule kijijini ulikotoka, kule Nyaishozi na Kapanya, kule Mwakaleli tu, wakumbuke wazazi wako nyumbani. Hivi ukipiga picha sasa hivi kule nyumbani kukoje? Kuna nyumba wameegemisha kabisa na miti ili isije kadondoka. We huku mjini una ghorofa. No, haiko sawa. Lakini pia kwa sababu ya huo ubosi wako umefika mahali unadharau kila kitu na unataka mpaka baba na mama kuite mheshimiwa. Sikiliza, yeye ndiye aliyekuzaa, yeye huyo ndiye aliyekuogesha, yeye huyo ndiye aliyekupeleka shule, yeye huyo ndiye aliyejinyima mpaka ukapata hivyo viatu. Acha dharau. Kumbuka, cheo cha kuitwa mzazi ni cheo kikubwa kuliko cheo ulicho nacho ofisini. Hiyo sentensi ninairudia sana. Cheo cha kuitwa mzazi ni cheo kikubwa kuliko mzazi wako. Na ndio maana serikali ama viongozi wetu wakuu wa nchi wakifanya uteuzi, kama wazazi wako wapo, siku ya kuapishwa wanaletwa. Kwa nini? Wanajua thamani ya mzazi. Kama nchi inaweza ikathamini uwepo wa mzazi wako, kwa nini wewe unapandisha mabega na kuwadharau hao ambao hata nchi hata taasisi inatambua thamani yake?
Hata jina lako umeandika jina la mzazi wako, ndilo linalokutambulisha. Na kwenye dokumenti za kwako yako hayo majina. Unapata wapi ujasiri wa kupandisha mabega na kudhani cheo chako ni bora kuliko kitu kingine? Haijakaa sawa, haijakaa sawa. Nimesema cheo cha kuitwa mzazi ni cheo kikubwa, hata kama hakilipwi mshahara mkubwa kama wa kwako, usidharau. Hakuna anayeweza kulipa gharama za wazazi, hakuna anayeweza kulipia cheo kinachoitwa wazazi. Yeye ndiye chanzo cha hicho cheo. Amekukuza, amekusomesha, amekutunza mpaka umefikia hapo. Kwa hiyo hata kama hakufanya jambo lolote kwako, bado haiondoi nafasi yake ya kuitwa mzazi. Yeye ni mzazi tu. Kwa hiyo yeye ni zaidi ya cheo chako. Mthamini, mheshimu, mtunze, mpe hadhi ya nafasi anayostahili. Narudia hicho kipengele tunapohitimisha. Nimesema hivi, hata kama huyo mzazi hakufanya lolote, hakulipa ada, alikuwa hakununuli nguo, alikuwa hawapi hela ya Christmas, lakini umesoma, umekuwa na cheo kikubwa. Nimesema hiyo haiondoi nafasi ya yeye kuitwa baba, kuitwa mama. Kwa hiyo yeye ni zaidi ya cheo chako. Unapaswa kumheshimu kwa kumthamini, kumtunza na kumpa hadhi yake. Bwana bariki neno lake. Unaonaje tukiishia hapo leo?